Asilimia 50, mimi hata 70 nampa, mimi nabaki na 30. Njoo nikuonyeshe kibajaji leo kiko kinapiga story na mdada fulani hivi. Nimeanza kumfahamu muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi nimevutika nipige naye story kwa sababu ana vitu vingi anavifanya, ni mara chache sana kuona wanawake wanafanya, na utaenda kumfahamu anafanya kitu gani, na si ajabu hata wanaume pia hizi kazi hawaziwezi. Yeye bwana wewe. Wewe mwanangu unanichomeshaje na niliu kwenye cheche? Hivi wewe mwenyewe ndio ulikuwa maoni yako ama unapenda mwenyewe kuanza kufanya hizi kazi za welding ama ilikuwaje?
Nilipenda mwenyewe.
Ulipenda mwenyewe?
Eh.
Kwa nini yani kuna kazi zingine nyingi sio za kufanya? Kwa nini wewe mwenyewe ukiangalia ni binti mdogo hivi umefikisha miaka 25?
Bado.
Na miaka mingapi sasa hivi?
22.
22. Wewe miaka 22 lakini sasa hivi ni fundi kabisa kuchomelea.
Fundi kabisa.
Sio mwanafunzi tena.
Hapana. Fundi kabisa.
Hebu tuambie experience yako kwenye haya masuala ya kuchomelea. Una uzoefu wa muda gani kwa sasa hivi?
Mwaka na miezi kadhaa hivi.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kwa ukakimaster zaidi kwa sasa hivi? Kitanda au majiko au ni kitu gani ambacho unakifanya zaidi?
Mageti, madirisha.
Kwa mimi nikikuletea mzigo wangu hapa OG unatoka vile vile.
Vile vile unavyotaka.
Eh?
Vile vile.
Alafu mbona mdada fulani mzuri sana unamwanye? Hadi madimpo yanayo. Unajua ni mrembo kwa kweli. Sio wale nuna, ni mrembo. So kwa nini uliamua kuingia kwenye masuala ya kuchomelea na si vingine? Kwanza kujifunza kwenye masuala ya makeup na nini? Kwa nini kwenye kuchomelea?
Nilipenda kazi ya kuchomelea. Eh.
Kuna mtu gani ambaye alikuinspire, alikuvutia uweze kuchomelea?
Kaka yangu.
Nani huyo?
Kiwetele.
Huyu jamaa huyu ambaye mwenyewe ofisi ndo kakako. Kabisa kabisa, baba moja mama moja.
Ah, sio baba mmoja mama mmoja.
Wakati unamwambia bwana kaka mimi natamani kuchomelea, yeye akakushauri kitu gani? Kwa sababu hii kazi ni ngumu. Kwanza kushinda na magrili hapa magrenda kwa. Wewe kwako alikushauri kitu gani kaka kama kaka?
Ah, nilipomwambia tu alikubali.
Akasema haina shida.
Haina shida. Eh, mpaka
Ikakuchukua muda gani mpaka ukajua?
Miezi Miezi 4.
Yaani kwenye kufundisha.
Eh.
Miezi 4 tu basi.
Eh.
Mwenyewe nikae mie. Yamkini hata mwenyewe sijui hata kuchomelea. Ushapataga watu wanakufuata labda wanaume wanakuambia nini kwa jinsi ambavyo ulivyo mzuri hivi inabidi tu ukae ndani nikununulie hiki na hiki ukae upike tu.
Wapo.
Unaona ujibu nini?
Nilikataa.
Unakataaje sabati kama hiyo?
Bado mpaka mipango yangu ikae sawa.
Unataka ufungue workshop yako mwenyewe?
Eh, nataka.
Kwa akikuoa ajue kabisa amemuoa mtu mchakalikaji.
Yes.
Kwa mchumba lakini yupo.
Yupo.
Mchumba naye anachomelea?
Hapana. Kazi tofauti na hii.
Yeye anafanya kazi za ofisini.
Eh.
Sasa unaonaje ofisini na kuchomelea, yani yeye waga anajisikiaje yani? Yupo kwako kimapenzi ama yupo kwako kwa ajili tu?
Kote kote tunasaidiana. Eh.
Feel free, yani zungumza. Usiniogope mami, usiniogope. Usiniogope. Mimi Kibu namjua ni rafiki yangu wala hana shida.
Sawa. Ndio hivyo tunasaidiana hivyo hivyo. Eh.
Plan zako za kuolewa? Unataka uolewe ukiwa na miaka mingapi?
24.
Yaani miaka miwili mbele.
Eh.
Na unatamani kuona mtoto wako pia na unamrithisha kwenye kazi hii ya kuchomelea?
Ndio.
Changamoto za hii kazi kwa hasa mtoto wa kike ni ipi?
Nguvu.
Unatumia sana nguvu.
Eh.
Onyesha mkono wako hivi. Hapo kuna unaona kuna hii sehemu, hii alama ni nondo au nini?
Moto.
Moto ule.
Eh.
Ukawaka hapo mwana.
Eh.
Ikaje?
Ndio kidonda.
Yaani ilikuwaje yani? Ulikuwa unachomelea kitu Sasa kwani usio unavaa manguo marefu marefu?
Cheche tu ilidondoka. Joto kali.
Na wago unajifunikaga usoni?
Yes.
Kazi nionyeshe baadhi ya kazi yako ambayo umeifanya. Kuna kazi ambayo umeifanya ipo hapa?
Zipo lakini zishaondoka sasa.
Zingine ambazo ziko hapa?
Kwa hapa hamna kazi hapa.
Hata moja?
Eh.
Okay. Ili dude nani kachomelea hili?
Hilo nilikutaga.
Au ni kakako?
Eh?
Hiyo ofisi wewe maana hii hapa uko wewe peke yako?
Ah, tupo wanne.
Wewe na kakako?
Eh, na wengine.
Okay.
Eh.
Plani yako kufanya hii kazi ya kuchomelea ni unataka uchomelee kwa muda gani, ama ni maisha ndio unaifanya iwe maisha yako, sio temporary?
Ah, ndo maisha yangu. Eh.
Unawashauri nini wadada mjini wafugafuga kope? Wa kuweka kucha? Wale wanangu wa lipstick ear zinaitwaje zile? Zinaitwaje ear blow? Alafu zinaitwa zingine zinaitwaje zile? Wanajua wana viruga vyao. Kope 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 mpaka huko dada wa mjini yani. Ushawahi kuona?
Nishaona.
Unawapaga una yani wakikuona sasa wewe uko kazini unapiga mzigo. Afu yeye anapiga mzigo kwa sera ya kujiremba kwa ajili ya kwenda kudanga. Wewe unamshauri nini?
Apambane tu.
Aendelee kudanga.
Basi, hapana.
Kudanga ni kitu kizuri.
Sio kweli. Atafute kazi afanye, apambane, atafute hela zake mwenyewe.
Unahisi kwa nini wadada wengi hawataki kufanya kazi za kujiumiza?
Ah.
Yaani kwamba yeye anaona mimi mwanamke ni kabebe tofali. Nikazoe takataka. Wanaona kama ni kitu fulani kama ni sio sahihi kwa upande wao. Wanahisi ni sawa?
Sio sawa. Asichague kazi, kazi yoyote.
Kazi yoyote. Kama wewe hapa kazi yoyote.
Eh.
I say. Bana, tutajie namba ya kakako. Manake ndio mwenye ofisi au unataka kutaja namba yako wewe ya kazi? Wewe hapo ukitajia namba wengine wanasema ah, dada nimekuona wewe ni mzuri. Ati nakupenda. Ushapokea simu ya mtu ambaye usimjui alafu anakuambia nakupenda?
Hamna, labda ya mwenye ofisi.
Ah, yani wewe ushakupokeaga mtu simu ya mtu anakwambia anakupenda afu ushakupokeaga simu?
Zipo.
Wewe unamwambia na mimi nakupenda pia.
So, unamcancel tu basi. Eh.
Kwa hiyo ushawahi kuachagwa na wapenzi wangapi kwa sasa hivi? Kwa sababu ya kazi yako unayoifanya, kwa sababu wengine wanaona huyu mbona kama anachomelea hivi, hapana sitaki kuwa naye. Ushawahi kuachagwa? Ila umeshawahi kuacha?
Sijai kuacha, sijai kuacha.
Kwa huyu mpenzi ulionaye sasa hivi ni mmoja tu?
Mmoja tu.
Yaani ndo kwanza unaanza naye?
Yes.
Muongo huyu. Ah, wewe mimi sikubali wewe.
Kweli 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 kweli. Kweli.
Serious. Wewe wapenzi unao wangapi?
Mmoja tu. Eh.
Ndio huyo huyo mmoja.
Ndio huyo huyo mmoja.
Na ndio utakaoje kuoana naye. Hata kuja kukuoa kweli?
Kweli.
Kama hawezi mimi nipo.
Kweli.
Eh, bwana wewe. Kama hawezi kumuoa mimi nipo.
Ah.
Mimi nataka mwanamke mpambanaji. Yaani mtu anayepambana hivi, yani nikiona mtu ana yani fresh yani eh. Alafu tunafunga bonge la workshop letu, tunajaza mavyuma ya kutosha yani, mzigo kama milioni 10 hivi.
Ah ah. Mimi huyo huyo tu.
Wewe unakupa nini?
Hicho hicho.
Kinini?
Eh.
Oa, ampi chochote. Akupe hicho hicho au sio? So far so good. Kazi pamoja na pesa, sasa hivi watu wengi sana wanalalamika pesa hakuna. Na material yamepanda bei. Mnawezaje ku maintain sasa? Masuala ya umeme umepanda bei, kazi zimekuwa nzito, material yamepanda bei, wateja hawana hela.
Tunapambana hivyo hivyo. Kazi iende. Tunachopata ndio iko hivyo.
Jina lako unaitwa nani?
Devotha.
Devotha. Wow, ni jina zuri sana. Hivyo wakina Devotha mwanangu, si unajua yani wakina Devotha ni watu fulani hivyo minato sana. Hey, Devotha? Oh! Maslay Queen, lakini huyu Slay Queen kaukataa. Yaani huyu Slay Queen haupo kabisa kwako. Lakini ukipendeza unakuaje?
Hawezi kunijua.
Eti wanja, lipstick.
Ah. Natural hivi hivi lakini.
Oya, anakuaga natural hivi umeona? Yaani you're very natural. Kuna deki. Oya. Mimi si nijishindie hapa mwanangu. Kwani kuna ubaya gani? Hamna ubaya, sio?
Ubaya hamna.
Hamna ubaya. Kwa mimi nikijiweka hamna ubaya.
Kivipi?
Haki hivyo yani, si ndio hivyo, hamna ubaya. Na mpige chini mwana.
Ah, haiwezekani.
Eh.
Mimi bwana nikupe hongera sana kwa sababu ni mabinti wachache sana ambao wana uthubutu wa kuweza kufanya hii kazi kama anafanya binti hapa mwana miaka 22 tu. Miaka 22 umesema mwaka gani kwani?
2001.
Kasema mwaka 2001 ambao mimi niko shule ya msingi. Oya, nilikuwa nasoma shule ya msingi, binti ndo anazaliwa. Alafu sasa hivi anafanya kazi ambayo mimi siwezi nikafanya. Wewe niambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha usimdharau mtu. Anaweza yani inatokana na watu wengine waga wana namna fulani vya kwanza kuwajudge watu kabla hawajajua, hawajaonana na nini. Hiyo ni kitu kibaya sana. So hongera sana. Hebu nipe tano mwanangu. Bana, kishua sana wanangu. Alafu tunaishi hicho ndio kizazi yani, kwa sababu kwenye maisha lazima tusapotiane. Mwanangu, hebu vuta ionyeshe namba ya ofisi hapa. Hapo juu panaitwa Kibo Brock Workshop. Alafu namba za simu ni 0719 90 85 30 au 0789 0 9 98 23. Hapo utakuja kumpata huyo bibie ambaye anafanya hivi vitu. Yaani wewe mletee kazi ya kufanyie, alafu utakuja kuona utofauti baina ya hao watu ambao wanafanya kazi za kwenye mitandao na original kabisa. Wewe una simu ya kidogoli ama una smartphone?
Smartphone.
Waga unaitumia vipi mitandao ya kijamii? Hujai kuposti kazi zako kwanza kuziposti mitandaoni?
Hapana.
Kwa nini? Uzungumza bwana, eh?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini? Huoni kwamba mitandao sasa hivi inaweza kukupa fursa ukaposti picha kitanda ambacho umekichonga, ukaposti picha geti ambalo umelichonga, afu na wewe ambavyo unavyofanya ikaenda viral, watu wakapenda, wakaweka ma TikTok na wapi, watu wakakupenda na wakakuchukua na wakakugea kazi zingine nyingi zaidi. Wewe kwa nini usifanye?
Labda nianze kufanya.
Anza kufanya sasa hivi, fursa zinapatikana. Unafikiri biashara lazima uiuze, au sio?
Eh.
Au unaonaje?
Ndio hivyo.
Waambie watu kuhusiana na kazi ambayo unaifanya. Iuze kazi yako.
Mimi nachomelea.
Mimi hapa nakupa mfano. Ayo ayo ayo, naitwa Devotha. Mimi ni fundi welding, nachomelea vitanda, mageti. Nafanya kazi zote ambazo wewe unazijua kufanya. Nipe kazi, all right.
Yo, mimi naitwa Devotha. Ni fundi wa kuchomelea vitanda, mageti, madirisha, dressing table, viti. Karibuni sana.
Na miaka 22.
Na miaka 22.
Ni binti mdogo.
Ni binti mdogo.
Mzuri na mrembo.
Sijaolewa.
Umesikia neno hajaolewa, lakini hapa okay, ana mchumba bwana. Yeah, ni binti mdogo mrembo mzuri, yuko natural na ana madimples jamani. Jamani jamani. Mtoto watu ni mzuri of course. Kazaliwa 2001. Anafanya kazi za kuchomelea mageti, vitanda, dressing table na kila kitu. Mleteni kazi, yuko hapa tunakwambia panaitwa Kibo Workshop. Namba zako za simu hizi zitakuja hapo chini kwa ajili ya kuweza kumletea kazi nyingine nyingi zaidi. Of course mimi nitakuletea bwana, unichongeshe kitanda cha 10 kwa 10, 10 kwa 10 kinapatikana.
Kinapatikana.
Kinakuwa OG.
Fresh kabisa.
Afu tena kutest yote.